Unajua huwezi enda tu na ulale na mama mkwe, lazima kukuwe na reason. Ni mtu at least tulikuwa tunapenda kutumia Telegram. Yeah, almost tulikuwa na chat na yeye Telegram. Ilifika time kwenda kuingia simu hivi nikapata video fulani kwa Telegram imepostiwa pale na mama. Unajua ilikuwa vida akiwa uchi. Akaniambia hata kuna vile pia mimi huwa nasikia, nilisikia mtoto wangu akiongea na dada yake kwamba uko romantic sana, unaona? So ni vile ile nilikuwa natafuta ile njia ya kukupata nisikie venye mtoto wangu anasikia.
Kukupata.
Mimi nikashtuka.
Mamake alikwambia hivyo?
Yeah, mimi nikashtuka, mamko ananiongelesha vitu kama hizo hazinaje.
Huyu ni nani?
Huyu ni kakangu.
Eti kakako?
Ndio.
Shit.
Huyu ni bibi yangu.
What? Nimekuja na ndugu yangu kukulaki umjue. Kumbe mnajuana aje?
Wacha kuniuliza maswali mingi. Wewe umekuja hapa kuniona ama umekuja kuniletea ndugu yako?
Ngoja babe, nimekuona unaolewa na bro. Unatucheza.
Unatucheza aje?
Hii mimba najua ni yangu. Ni yangu ama ni ya kakangu?
Tumepata hapo ulikuwa ukilala na mama mkwe na sister in law wako. Hebu tuanze na hii ya mama mkwe. Ni aje mlianza kulala na mama mkwe? Ilifikia aje? Unaelewa sababu hata wewe ukiona Mr. Sam na najua unampea look fulani, ni kitu strange sana. It's kind of unheard of, eh? Inafanyika sikatai, lakini si ni kitu strange sana.
Ni kitu strange bro, because wewe mwanaume unajua umeoa msichana wa wenyewe, alafu uende kulala na mama yake. As if that's not enough, unaenda mpaka kwa sister in law bado unalala na yeye. Thinking capacity yako iko low basi.
Enyewe bro, hebu tuambie, unaona, hebu take us that process. I'm sure unaweza recall. Juu kila mtu ana recall time alianza kulala na hata msichana ama nani. Ilianzaje mapenzi yenyu na mama mkwe? Mama huyo msichana hapo.
Sijui sasa hapo nitawaeleza aje. Unajua huwezi.
Ukuwe tu honest bro, ukuwe tu honest, usifiche anything, take your time, unaona. Si hatuko hapa kukuharakisha ama anything. Unaona?
Unajua acha mimi ni kitu mimi naweza eleza. Unajua huwezi enda tu na ulale na mama mkwe. Lazima kukuwe na reason ama venye ilianza, unaona? So unajua mama mkwe alikuwa mtu close kwangu, unaona? Ni mtu tulikuwa tunajuliana hali nini, nikiwa majuu, nikiwa job.
Zanzibar sasa.
Yeah. So mama mkwe is all ni mtu at least tulikuwa tunapenda kutumia Telegram. Yeah, almost tulikuwa na chat na yeye Telegram. Mambo ya kujulia tu hali mama, baba, unaona, na mashemeji zangu huko. So that time tukikuwa close sana tulikuwa tunaongea na mama. Ilifika time mi nikiwa tu kwenda kuingia simu hivi nikapata video fulani kwa Telegram imepostiwa pale na mama.
Amekutumia sasa inbox yako.
Yeah, ametuma vida. Yeah. So mi nikaona like, mimi niliona, mi sikutaka kuiopen. Mi niliona like ametuma by mistake, umeona? Mi nikasema nimpe time kidogo nione labda alikosea afanye nini? I delete.
And delete
Yeah. So mi nikawa tu nashangaa. Hey, unajua ilikuwa vida akiwa uchi.
yote yote.
Yeah. So sikutaka kuiopen, najua nimeona, unaona? Because ni mama mkwe, unaona? So mi nikaona tu wacha ni chill nione, anaweza kuwa labda ni mambo zake tu na akatuma by mistake. So after nimejipea time nimekakaa kidogo, naona delete.
Yaani imekatua hapo for very long time.
Yeah.
I delete your picture.
Yeah. So ikabidi sana mi nikaona, ikabidi niulize kwa text.
So ukamtext back.
Nikamtext back nikamuuliza, hey, mom. Nikaona akajibu. Nikamuuliza, hii video ni gani tena? Akaniambia, hai pole nimesahau kuidelete. Unaona? Ati lakini haina shida. Umeona? Akaniambia lakini haina shida hata kama umeona haina shida. Nikamwambia
So bado mna chat na hajai delete bado.
yeah, baada ananiambia hai hata kama umeona by mistake lakini haina shida, ilikuwa tu by mistake. No, unajua hapo ashaituma nishaiona kila kitu. As in mimi nikakuwa, hey, mama mkwe anawezaje nitumia video alafu anasema haina shida.
Na delete.
Akaniambia tu haina shida hata kama umeona hiyo haina shida. So mimi nikamuuliza, hey mom, hiyo ni vizuri kweli kunitumia video kwa simu yangu alafu unasema haina shida? Na unajua mimi nimeoa msichana wako.
Hey. As in mi nikashtuka sana. So baadaye akaniambia, "Ah, unajua juu hata ushaona, so sioni kama ni big deal." Big deal. Akaanza kunitumia text za love hapo za mapenzi, unaona? Akaniambia hata kuna vile pia mimi huwa nasikia, nilisikia mtoto wangu akiongea na dada yake kwamba uko romantic sana, unaona? So ni vile ile nilikuwa natafuta ile njia ya kukupata nisikie venye mtoto wangu anasikia.
Kukupata.
Mi nikashtuka.
Mama yake alikwambia hivyo?
Yeah, mi nikashtuka, mama mkwe ananiongelesha vitu kama hizo hazinaje. Unajua bado hiyo time nilikuwa majuu.
Zanzibar.
Yeah. Sasa from there sumona sasa akaanza kuona, akaanza sasa kutuma ma message za kuniweka ile box, unaona? Kunitumia message nini, akaniambia nikikuja nisikuja Nairobi kwanza, nishuke wapi?
Ushuke wapi huko?
Nishuke Malindi.
Oh, Malindi sasa.
Nishuke Malindi kwanza juu huyu alikuwa hapa Nairobi. Nishuke Malindi.
Hapa mali tuko sasa.
Yeah, hapa kwa hapa Nairobi. Mimi nishuke Malindi, nikishashuka Malindi akuje tuongee juu ya hiyo story, unaona? So mi nikajua labda anakuja ku apologize, unaona? Juu ya hiyo story nini. Mi yenyewe nilishuka Malindi, nikamwambia mi nishashuka na sikuambia huyu nimeshuka. Huyu hakujua kama nimekuja. Mi nikashuka pale. Mi nilipigia mama nikamwambia mi nishakuja. Mama alikuja hadi kwa nyumba huko Malindi.
Okay.
So mi nikaona like anakuja ku apologize, unaona? Lakini wakati aliingia, mi nikamkaribisha kama mama mkwe, nikampea heshima zake, unaona? Lakini baadaye akaanza kuniambia, oh, usijali na ile picha uliona nini, hivyo tu ndio iko. Kuna vile pia mimi na kufeel sana.
Na hiyo time mko wawili, wewe na yeye, juu huyo ako Nairobi.
Tuko wawili, mimi na yeye. Huyu ako huko Nairobi na kwa amejua kama mama yake amekuja huko, unaona? So it's like mimi nikaanza kushindwa hii ni gani, unaona? Na unajua tu mimi ni mwanaume na especially unaelewa Waluhya. Unajua ukiweka hapo ukiwekea Mluhya ugali hapo, hata kama hujaweka mboga utapata ugali So mi nikaona, ah, huyu mama mwenyewe amejipa, unaona?
Imeenda.
So mi nikaona, ah, na tuko wawili, na by the way nilikuwa nimekaa Zanzibar, unajua nimekaa for long nini. Mama akaanza kuniambia usikuwe na wasiwasi, nimekuja tu hapa kukueleza juu ya hiyo story, lakini najua siendi leo, nitalala. Nikamuuliza utalala aje hapa na mtoto wako hayuko hapa? Ati hapana, usikuwe na hiyo, mimi nitalala tu tuongee maneno. So mtu akishakwambia nalala, so unajua tu ali insist.
So yeye alifunga safari kutoka nyumbani hadi Malindi Coast.
Nyumbani akakuja Malindi, Mombasa. Yeah. Yeah.
Yaani amefunga safari hadi Coast kukuja kukuona.
Yeah. Ndio.
Na anajua huyu mtoto wake ako kwa hii nyumba Nairobi.
Ako hapa na alijua kwa Nairobi na alijua ako huko, na akaniambia nisimwambie kwamba nimekuja. Ndio akaniambia usimwambie umekuja, ndio nikuja tu ya tuyamalize hiyo issue.
Tumalize hiyo story ya.
Yeah. So mi nikaona, ah, labda ameona amekosea kuja tumali. Kumbe alikuwa anakuja sasa venye alikuwa anasema ati alikuwa anasikia mtoto wake akisifu venye niko sawa. Hiyo ndio kitu ilikuwa inamfanya ana insist kunimeet.
Alafu?
So mama alilala hadi asubuhi. Tulilala hadi asubuhi. Nikaanza hapo kuni mambo zile tunaona kawaida, si unajua tu kawaida. Lakini by the way mama alikuwa fiti. Juu upande wa mama bed, as in niliona ni kama ni mtoto ako 19 years. As in mama akaniambia, oh,
Mama, ukilala naye una feel ni kaa ni mdogo.
ni kama mtoto mdogo, yani ako na mapenzi hadi nikashindwa mama siku hizi wako aje. Mama alinipea mapenzi hadi akaanza kuniambia venye angenipata mapema singeoa mtoto wake, unaona? So it's like kukakuwa hivyo tu, na mi ni mwanaume tu nikajiachia, unaona? Mi nikafanya hiyo shughuli. So from there yeye alifanya kurudi home. After tukishamaliza hiyo issue, yeye alifanya kurudi home na mimi nikapanga safari kukuja wapi?
Nairobi.
Nairobi.
Bro. Hey.
Oscar, yani mpaka siamini kama hizi vitu ni ukweli ama ni story.
Inakaa story za jaba, inakaa tu ni kitu made up.
Yani inakuwa video ingine yani mpaka unashindwa hizi vitu zinafanyika in real life ama ni just a movie huyu jamaa ana make.
Inakaa ni kama nikaa na make movie kwa kichwa yake bro.
Si, ni tricky.
Ni true, ni true kabisa. Ni true, hiyo mambo naambia ni true. Hadi mimi mwenyewe nilishtuka.
Na sasa ilifikiaje juu hapo kwa hizo chat zenye tumeona na nyinyi mmechat nyi wawili, ukisema hapo ulishtuka sana time ulipea mama mkwe mimba, Mlikuwa mnaenda na mama mkwe bila protection ama?
Yeah, tukwenda na protection. That's why baadaye akanipigianga akaniambia, unajua niko na boli yako na sitaki mtoto afanye nini, ajue. Sasa ndo venye umesikia akaelezea kwamba ameenda OC, story ya Crocs kwa tumbo. Sasa ndio ilikuwa naenda kutoa hiyo ball.
So we hiyo time mama alikuwa anakuambia kuna shida ya tumbo?
Mama aliniambia ako na shida ya tumbo. Sasa kukakaa tu kama miezi 2 3, akakuja akasema hiyo shida imemlemea na nataka tumtafutie pesa tumpe aende scanning. After tumempea pesa tukamwambia aende scanning atuambie. Akatuambia eti wamepata ako na growth kwa tumbo na inafaa wamfanyie operation watoe. Tukauliza mam, na hiyo karatasi hiyo ya scanning siku inakuja ile ya kuscan iko wapi tuone? Mama akatuambia eti hajapewa, eti ndio upewe hiyo karatasi lazima utoe 10K. Sisi tukaona haina haja tung'ang'ane tumpe 10K tena aende watoe karatasi na amefanyiwa scanning. Cause mimi nilikuwa najua ukifanyiwa scanning unapewa. Sasa mama vile alitufanya hivyo na akatukoroga na tukatafuta pesa tukamtumia, kaenda hiyo operation anasema. Kumbe sio operation, kumbe ni mimba. Mimi hata ndo nasikia saa hizi vitu, kumbe ni mimba.
So bro, wewe ulikaa chini na your mom in law after umempatia ball mkamua mtoe. Juu unaona pia hapo alisema itakuwa akipata hiyo mimba ataambia watu nini, because alikuwa married pia bwanake alimwacha. So mlikaa tu chini mkamua hivyo mtoe hiyo ball.
Yeah, ilibidi tutoe kwa sababu unajua tulikuwa tuna yeye ali-insist, yeah? Ali-insist tukakaa sex na unaona? So ilibidi nitoe because niko na mtoto wake. So unajua hapa haiwezi make sense. So na kitu mbaya sana ni huyu. Unajua sasa huyu alikuwa akienda home. So yule anaenda kusifusifu, oh, bwanangu ako hivi, ako hivi. So hiyo kitu ilikuwa inawaingia sana, wanataka kujua ni kwa aje. So ubaya kwanza ni huyu. Huyu ndiye alikuwa ananitangaza venye niko, venye anafeel poa na mimi, unaona?
Oh, venye wewe
Yeah, vile niko good on in bed, unaona? Sasa mama yake ni I think hapo ndio alianza kureact, unaona?
So ni alikuwa anashinda akitangaza sana.
Yeah, akitangaza akiambia mabeshte wake, akiambia sister yake pia.
Na huyo sister yake mlianza naje? Because she's a married woman, bro.
So sister yake si bado tu huyo ndiye alikuwa anamueleza story zangu, akipiga story kunihusu. So sister yake pia akaanza kunitafuta tafuta kama kuniongelesha kama shemeji, lakini bado alikuwa ananidai. So pia ikakuwa tu hivyo.
Ukapita naye pia.
Yeah.
Hizi vitu zote huko unajua wewe?
Mimi sijawahi jua. Mi nilikuwa nikiona simu yake calls kwa calls, mi najua tu ni mamangu maybe anataka kusalimiana na kijana wake. Sikuwahi weka hiyo kitu kwa akili. Sister yangu sijui anything. No wonder siku hizi nikienda home, nikipata Susan, siku hizi ananiongelesha vile anataka tu madharau tudogo tudogo, nashindwa huyu ni sister yangu, yes. Nimemkosea nini yenye haniambii? Kumbe ni hivi ameshakulwa na bwanangu sasa no wonder ashakulwa sasa, hiyo madharau ndogo ndogo imeshaanza kuingia. Anaona tu ni kama huyu ataniambia nini na nishajua uche wa bwanake. Kumbe ni hizi Prince.
Juu huyo ndio the same person anakusema ulianza kufanya hii mambo ukiwa class 4.
Class 4 anadanganya. Cause class 4 ni mtoto mdogo hata hajui chochote. Hajui, hata hawajafunzwa bado hawajui.
Na bwana sister yako unamjua?
Namjua, ni karau.
Polisi.
Eh, ni polisi, hata hiyo maneno ikimfikia anaweza akamuua. Namjua.
Sasa unafeelaje saa hii? Okay, unajua pia wewe si maybe kuna vitu ulikuwa unafanya, kuna watu mmoja umelala na wao nini nini na umesema huyu ndio bwana wako. So unafeelaje huyu Prince kulala na mama yako na sister yako?
Imagine mimi sifeel poa kabisa, sifeel poa. Hata kuongea saa hii kuna kitu hapa inaninyonga tu, ile kiwaru kinaniuma. Okay, kulala nao ni mi nitasema inaniuma kwa sababu au wenye nimelala nao au wenye anasema nimelala nao wenye sijalala nao, kama huyu alinirape huyu. Huyu si kazini yangu, si brother yangu, si nani wangu, ni mtu mwingine tu mwenye sijui. In fact hata yeye si Mluya. Na ili, mi nimelala na yeye sikatai. Na huyu ilikuwa aende kwa familia yangu, si angetafuta wasichana wengine tu huko nje basi, wenye sijui, wenye hata hatu relate, alafu alale nao kama alikuwa na hiyo tamaa.
So unaona, according to you, maybe unaona angecheat na watu wa nje venye ulikuwa una cheat na watu wa nje.
Kucheat si poa, but better angecheat na watu wa nje. Si mamangu wa kunizaa na sister yangu wa kuzaliwa na yeye tumbo moja. Hiyo sio fiti.
Bro, umesikia opinion ya your so called wife, eh?
Sasa umeona, unajua yeye ndo alikuwa anabeba mambo ya nyumba yake anapelekea kwao, unaona? Yeye ndo alimake hii issue ikuwe hivyo, unaona? Because yeye ndo ameanza kuambia dada yake maneno, mama yake akisikiliza, yeye ndio akamake hiyo issue. So asione mimi niko na makosa na yeye ndio ako na makosa zaidi. Kwa sababu mimi niko Zanzibar, niko kazi, yeye anadili na wanaume watatu huko.
Mwanaume.
Akiwabadilisha badilisha. So mi hata ile kitu iko ni kupima hiyo ball, nikipatikana kwamba hiyo ball sio yangu, mimi na yeye basi. Story yangu mimi na yeye inaishia hapo.
Ukipata ni yako.
Ikipata ni yangu tunaweza ongea kama familia.
Juu venye mtalea.
Tu solve hiyo maneno, tujue venye tutalea. Lakini ikipatikana ball sio yangu, sasa yeye atajipanga kutoka hapo.
Bro, unasikia mazee?
Oscar. Story nimesikia, lakini naomba niulize Prince. Prince,
Yes.
hivi wewe huoni aibu kulala na watu ambao wako related, ambao ni wakwe zako sasa?
Ni aibu, lakini si mimi sikuwatafuta. Wenyewe ndio walinitafuta.
So ina maana wewe una msimamo wako kama mwanaume useme kwamba sitaki?
Mwanaume lazima ukuwe na msimamo, lakini kuna place ingine inafikanga mtu unakosa msimamo. Wewe saizi nikikufungia hapa na mama mkwe na nimlale mpaka asubuhi, utakuwa na msimamo?
Nitakuwa na msimamo manake mimi kuna principles zangu.
Huwezi kuwa na msimamo.
Oscar. Yaani nashindwa nisemeje? Manake hii story zote sikuwahi tarajia wala kuota siku moja nitakuja kufikia mahali niko sahi. Yaani najiona mwanaume bwege kabisa.
Bibi alifunga ndoa akapelekewa mahari ukiwa umemuoa.
Ikiwa nimemuoa, ikiwa sijui. Yaani
Na sasa we Joy, nikuulize, mbona unaenda kutangaza venye huyu anakutreat vizuri kwa bed kila mahali?
Unajua hata si eti nilikuwa natangaza tu. Tulikuwa tumekaa wote, mi na sister yangu. So sister yangu ile story mnapiga kaa familia. So anakuambia vile bwana yake nini anamtreat kwa bed nini nini. So mi sasa si anataka kujua pia wangu. Sikabidi pia nimwambie venye wangu wako. Sasa mamangu akapita hapo tukiongea, akasimama. Akasema, "We na story gani mnapiga hii?" Na mamangu pia anapendanga story kaa hizo. Si nikamwambia, si ni mamangu mzazi, mimi niliona hakuna kitu ingine hapo. Sasa kumwambia kumbe nilikuwa nimekosa. Alafu Prince hata hawezi jicontrol. Anaongea na mamangu hadi vile atafika. Alafu nasema eti huwezi jicontrol, mbona haukukataa kuje kwa nyumba, asikuje kwa nyumba? Alafu ana
Huyo ni mama mkwe, sasa ningemkataza aje asikuje kwa nyumba wakati alikuwa ameniambia anataka kuongea na mimi? Na mimi nilijua anakuja ku apologize kuhusu zile video alikuwa amenitumia. Labda nikajua mama anakuja kuniomba msamaha.
si mungetafuta
Mimi nikasema ningekataza mama asikuje.
so ungetafuta tu hata mahali mkae. Kwa nyumba unakaribisha je mother-in-law kama siko? Si wewe pia ulikuwa na tamaa?
Hakuna tamaa nilikuwa nayo.
So bro, hii mambo mob imefanyika hapa na unajua ukiniita hapa, ulikuwa umeniita tukuje tufukuze nani hapa,
Nichukue vitu zangu niende.
uchukue vitu zako na sijui nini hufanyikanga. Mi client akiniita kwa nyumba unapatanga tu ni kukulana kukulana, so sijui ni laana ama ni nini, sijui ni mawingu gani hiyo meusi ina eh.
Oscar, si laana. Watu wawili wakikaa kwa nyumba yenye wamependana, hiyo ndio kazi. Kama si kukulana, maybe wako kazini. But kwa nyumba hivyo wamshinda the whole day, alafu na hii mvua yenye inanyesha huku Nairobi, lazima tu watu watakulana.
So bro,
Joy, unashinda unasema mapenzi mapenzi. Hii yako ni mapenzi? Uko na mimi, uko na ndugu yangu, uko na Prince, uko na sijui Eddie.
sawa bro. So, sasa bro, unaona kenye tu tunaweza fanya ni we si utataka mali yako, si ndio?
Hii unaita mapenzi shwari? Mi mali yangu lazima irejee. Venye tu daktari alisema, mi nasubiria ile muda aliyowapa, bado hawajanirejeshea mali yangu.
10 days bado zijaisha.
Hazijaisha, mali yangu irudi na mimi nimalizane na familia yake.